Pokea neema ya chochote unachotamani katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu mnahitaji, na mnapokuwa mnahitaji, ukiona na profesai masaa haya, yawezekana tumbo lako limeshikwa, kuna kitu unataka. Ukisikia nazungumza masaa haya, ukiona nipo kwenye uwepo, nasema pokea. Kama ungelikuwa unajua kutembea na madhabahu, ungeshafika madhabahuni ukainua mikono ukasema napokea kwa jina la Yesu. Nasema chochote unachotamani katika maisha yako, Bwana akakupe katika jina la Yesu Kristo. Chochote kile unachotamani Bwana akakupe katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 16 na mstari wa 15, naomba nisomee hapo mwana wa Mungu.
Sura ya 16 na mstari wa 15.
Karibu.
Na Mungu anasema,
Neno la Mungu linasema,
wana wa Israeli walipokiona
wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, nini hiki?
wakaambiana, nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani.
Maana hawakujua ni kitu gani.
Musa akawaambia, ndio mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle.
Musa akawaambia, ndiyo mkate ambao Bwana amewapa nyinyi mle.
Niendelee.
Amani iwe kwako. Wana wa Israeli walikaa Misri. Sikiliza. Misri palikuwa na vitu vingi sana. Misri palikuwa ni pabaya sana. Misri, nisikilize kwa makini kabisa, na ninyi mlio na watoto tulia. Misri, wana wa Israeli walikaa miaka 430. Nitazame vizuri. Mtazame mimi kwenye kope zangu. Wana wa Israeli walikaa Misri miaka 430. Leo hapa hatuna mtu mwenye umri huo. Lakini wakiwa Misri walijifunza tabia mbaya za Misri, na wakajikuta wanatumia muda mrefu kutotoka Misri kwa sababu walikuwa na mkwazano. Hawakumtaja Mungu akiwa katika nchi ya Misri. Naomba nisikilize vizuri. Siku zao zote wakiwa Misri waliungana pamoja na Misri kuisapoti miungu ya Misri. Walikula vyakula vibaya, walikula vyakula vya maagano, walifanya ibada zao makaburini, walifanya ibada zao kwenye vichuguu, walifanya ibada zao njia panda. Nini ninachofundisha? Ukiwa Misri unaweza ukaishi maisha yoyote. Kwa hiyo Waisraeli wakiwa Misri wakaishi maisha ya aina yoyote, na kwa sababu hawakujua kumwinua Mungu katika ile nchi, wakajikuta wanakaa utumwani kwa muda mrefu sana, miaka 430 wako utumwani. Nini kilitokea? Siku moja wakiwa Misri, maandiko yanasema walilia, wakakumbuka pamoja na kwamba wanatumikia miungu ya Misri, lakini wako kwenye agano. Wakalia. Walipoanza kupiga kelele, ndipo Mungu alipoanza kufanya jambo jipya, akamuinua Musa ili Musa aende Misri awaokoe, kwa sababu wamelijua jina lake wakiwa kwenye utumwa. Kwa hiyo miaka yote Mungu akanyamaza kwa sababu hawakulitaja jina lake, ikasababisha wakae kwenye utumwa. Lakini siku walipopiga kelele, maandiko yanasema wakalia usiku kucha. Wale wasimamizi wao wakaja wakamwambia ni saa ya kwenda kufanya kazi, kumwaga zege, kugonga kokoto na kukanyaga matofali. Maandiko yananishangaza naposoma kitabu cha Kutoka. Siku ile wasimamizi wale waliona maajabu. Watu waliokuwa wanatumikishwa na wanafanya kazi zao, siku hiyo waliweka mgomo, wakasema hatuwezi kwenda. Wanalia. Mungu akalikumbuka agano. Musa akakuwa na kuongezeka, akagonga hodi kwenye nchi ya Misri. Akamwambia Farao, watu hao wamekaa utumwani miaka mingi, lakini majira haya ni majira yao ya kutoka waende kwenye nchi yake. Farao akauliza swali, Mungu huyu aliyewatuma ni nani? Musa akajibu akasema, niko ambaye niko.
Ametutuma ili hawa ambao wamekaa utumwani miaka mingi, ni saa yao ya kutoka, waende wamtumikie Mungu aliyewaumba. Kuna mtu ananipata ninachozungumza? Kuna mtu ananipata ninachozungumza? Nilikuwa ameshawageuza kitega uchumi. Ile sauti kwake ikawa ni sauti chafu. Akamkemea Musa na Haruni kwamba Mungu ni nani hata niweze kukubali na kuwatoa watu hawa waende kumtumikia. Mungu alikuwa ameshampa ishara Musa. Maandiko yanasema alikuwa na fimbo. Ile fimbo aliyokuwa nayo alikuwa Mungu ndani ya fimbo. Biblia inasema akaibwaga chini. Sikilize kwa makini. Alipoibwaga chini, issue haikuwa kubwaga chini fimbo. Issue ilikuwa ni kumwonyesha Farao ya kwamba yuko mtu zaidi yako. Kuna mtu anaelewa anachosema? Punga mkono hivi. Unaweza ukawa umekaa kwenye mateso miaka mingi, watu wamekuzomea, lakini haukuwahi kujua ya kwamba yuko Mungu anayetenda miujiza. Ukija kwenye madhabahu hii, hatufunui Kanyambo wala hatufunui Baba wa Miale ya Moto, tunamfunua Mungu anayeweza kutenda muujiza kwa ajili yako. Na siku ya leo namuona yuko hapa Bwana wa majeshi. Come on. Na siku ya leo namuona yuko hapa Jehova Shama. Hawakujua watu wa Misri, walijua miungu yao, hawakuwahi kuexperience kwamba yuko Mungu anayeweza kufanya tofauti na walivyozoea. Maandiko yanasema wakamzomea Musa. Wale maskari waliokuwa wamevaa kofia zao ni watu wenye miraba mikubwa, wanajivunia ukubwa wao, wanajivunia Farao. Lakini Musa alikuwa ni kijana mdogo mdogo, akaibwaga chini fimbo. Sikiliza kilichotokea, mtu akiwa na kiburi hajajua Mungu. Maandiko yanasema akaita waganga wote wa Misri. Wale waganga walikuwa zaidi ya 5,000 waliofika kwenye lile tukio, nao wakaja na fimbo zao. Musa akawatazama pamoja na Haruni. Ile fimbo ya Musa iko pale, ni nyoka wa shaba inachezesha ndimi. Lakini Farao hakumuona Mungu ndani ya hiyo fimbo, alikuwa anaona ni nyoka tu wa kawaida. Ndio maana aliwaita wachawi ili na yeye aonyeshe kwamba na yeye yupo. Sikiliza nikwambie, kuna watu wamesimama kinyume nawe, lakini walikuwa hawajajua kuna majira ambayo Mungu hataingilia kati asababishe kitu ambacho walikuwa hawajawahi kujua ya kwamba kinaweza kutokea katika maisha yako. Hawakuwahi kujua. Ndio maana watu wanapokuja hapa, kitu wanachokifanya katika ulimwengu wa roho na wapangusa machozi yao, kwa sababu wameishi miaka wamezomewa, na wale waliowazomea ni wafuga majini, na wale waliowazomea ni watu wanaoamkia kwa waganga wa kienyeji, ni wale waliowazomea ni watu ambao wanafanya vitu vya kimikataba, watu wanaowazomea ni watu wanaodumu kwenye mambo ya maagano ya kichawi, na kwa sababu hiyo wanajivunia uchawi. Kuna namna ambavyo wamekugeuza, wakakugeuza, wakakugeuza, masaa yote wanaendelea kukufanya kuwa dhaifu. Ulikuwa ni mama umeolewa upate mimba, lakini leo haujawahi kuingia leba, kwa sababu kuna mtu mmoja amekaa mahali anaonyesha nguvu ya miungu yake. Kuna mtu amekaa mahali anaonyesha namna ya umahiri wake. Ndivyo alivyofanya Farao, akaleta waganga kumwonyesha Musa na Haruni ya kwamba wana uwezo. Maisha haya ni maisha ambayo watu wanaishi kila siku. Unataka kufanya mipango yako, kuna mtu anapiga ramli ili kuzuia hiyo mipango isiweze kuendelea, na kwa sababu amejiconnect sawasawa kwenye ile miungu inatenda kazi, anatembea, anatamba, anasema hautainuka. Kuna watu hapa mmeshindwa kuinuka kwa sababu kuna watu wamepeleka majira yenu kwenye madhabahu, na zile madhabahu zinaendelea kupiga kelele, na kila zinapopiga kelele mambo yenu yanakwama, hamuone kuinuka. Unafanya biashara inarudi chini, umeolewa huoni faida ya ndoa, umekaa kwenye familia lakini unaona kila kitu hakiendi, umezaa watoto badala ya kukuita baba mama, wanatamani kukua, wanakuwekea mipango ili uweze kuharibiwa maisha yako. Kazi za kichawi zinaendelea ili usiweze kuinuka. Sikiliza nikwambie, wakati wa Israeli wako Misri, hivyo ndivyo Musa alivyokuwa, Farao alivyokuwa anatamani watu wale wakae kwenye maisha kudidimizwa, wasiinuke kiuchumi, wakae na nguo moja maisha yao yote, wale chakula ambacho hawakitaki, lakini wale kile kinachopatikana. Nimekuja Baba wa Miale ya Moto ya kwamba kile kilichokushikilia kwa namna yoyote, yuko Mungu anayeweza kufanya maajabu kwa ajili ya maisha yako. Sijajua kama kuna mtu naongea naye leo.
Sasa nikwambie, ile fimbo ya Musa alikuwa ni Mungu ndani ya ile fimbo. Ile fimbo ya Musa alikuwa ni Jehova Shama ndani ya ile fimbo. Ile fimbo ya Musa alikuwa ni Mungu mwenye nguvu ndani ya ile fimbo. Lakini Waisraeli wakiwa wametulia kimya, mambo yanaendelea, fujo zinaendelea, waganga wakaja wakabwaga fimbo zao chini. Sikiliza nikupe kipande hiki. Walipobwaga fimbo zao chini, maandiko nasema nazo zikageuka zikawa nyoka. Just imagine, hivi ndivyo watu wanavyofanya kila siku. Unapojaribu kufanya vitu, wanafanya vitu vinavyofanana na kile unachofanya, lakini nia yao ni nini? Wakuangushe. Zile nyoka zikaanza kucheza, zikacheza, zikacheza. Farao anacheka, anamtazama Haruni, anamtazama na Musa. Ona kilichofanyika. Mungu mwenye nguvu alichokifanya kwenye hilo eneo, akapuliza pumzi, alifanya, sikiliza, ile pumzi, zile nyoka zilikuwa zimetapakaa kila kona. Kila kona ilikuwa ni nyoka ya mganga, kila kona ilikuwa ni nyoka ya mganga. Akazipulizia Mungu mwenyewe ile pumzi. Nyuma yake kulikuwa kuna power ambayo Wagiriki wanasema dunamis, kule Kagera wanasema amani gomkama. Ilikuwa ni nguvu ambayo nyuma yake kulikuwa na msukumo wa kupushi zile nyoka zote. Alafu kinywa cha yule nyoka kikapanuliwa, Mungu akakiruhusu kipanuliwe kile kinywa cha yule nyoka. Maandiko yanasema wale nyoka wote wa waganga wa kienyeji wakaingia kwenye lile tumbo la nyoka wa Musa. Walipoingia kwenye lile tumbo la nyoka wa Musa, maandiko yanasema Mungu akamruhusu yule nyoka afumbe kinywa. Alipofumba kinywa, maandiko yanasema Mungu akamwambia Musa, kamata yule nyoka mkia. Akamkamata yule nyoka mkia akiwa amebeba fimbo zote za waganga wa kienyeji. Iliporudi kwenye mkono wake, Mungu akamwambia, hii ni mamlaka nimekupa, chochote utakachokitamka kitatimia katika jina la Yesu Kristo. Na iona hiyo mamlaka mchana wa leo ikitenda kazi kwa jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme ye. Musa amelala leo, amepumzika kwenye kifua cha Ibrahim, lakini anayeishi leo anaitwa Kanyambo, baba wa miali ya moto. Kile alichokifanya Musa kwenye nchi ya Misri kikafanyika kwenye madhabahu hii, by force, by power. Lazima jambo litendeke kwa ajili ya maisha yako. Vitu lazima vibadilike. Kama ilivyokuwa ile fimbo kwenye mkono wa Musa, ndivyo ilivyo keki ya upako ambayo kipande chako kimoja kitakayoingia kwenye tumbo lako, iwe ulilishwa uchawi ama kwa kujua ama kwa kutojua, chochote kile kilichoingia ndani yako leo kimegeuka kuwa jini kubadilisha maisha yako. Kipande cha keki hii ama mkate huu kitabadilisha historia ya maisha yako. Pigie makofi Yesu mazuri. Pigie Yesu makofi mazuri. Waisraeli walipotoka Misri hawakujua. Walipofika mahali Bwana anawatengenezea mkate wa kubadilisha historia, kuondoa vitu vyote vya kimaagano walivyokula Misri. Walipotazama wakamuuliza Musa, hiki ni kitu gani? Soma hapo mwanangu, hiki ni kitu gani? Hawakujua. Inawezekana tulipoweka mbele hapa unaweza kuwa unasema hiki ni kitu gani? Mbona sikifahamu? Hiki ni kitu gani?
Wana wa Israeli walipokiona,
Wana wa Israeli walipoona,
wana wa Israeli walipokiona
wana wa Israeli walipokiona, wakaambiana, nini hiki?
wakaambiana, nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani.
Maana hawakujua ni kitu gani.
Musa akawaambia, ndiyo mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle.
Musa akawaambia, ndio mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle. Hawakujua, kwa sababu siku zote kuna watu hapa zaidi ya 7 mmekula nyama na mlikuwa kwenye issue ilifanyika, ilikuwa ni issue ya kimila, na hiyo issue ya kimila ilipofanyika walichinja, na siku hiyo wakati wanachinja palikuwa na michezo iliyochezwa, na ile michezo iliyochezwa ilikuwa ni michezo ya kimaagano. Mlipomaliza kucheza ile nyama ikaanza kuliwa, mlikula nyama, na tangu mlipokula ile nyama kuna vitu haviko sawa, vimebadilika. Sikiliza, ninyi mko sawa, mna maisha namna hiyo.
Lakini upande huu kuna watu zaidi ya 8 ambao ninyi hamkuwa kwenye sherehe, lakini mlikula, mliingia mahali na watu walipakua na mkala. Na siku hiyo walipowakaribisha kwenye hayo maeneo, mlikuwa mnafikiri tu ni chakula cha kawaida. Barikiwa sana. Mlikuwa mnafikiri ni chakula cha kawaida, lakini mlikaa mezani mkala. Mlipokula mliingia kwenye agano. Na tangu mlipokula kuna vitu haviko sawa. Haikuwa sherehe ya ngoma, lakini mliingia mahali mkala. Na ulipokula kuna vitu haviko sawa. Mara siku zote umekuwa unaona mambo yaendi sawa. Lakini namna ya uchawi usiokuwa na namna ya kuona, lakini unafanyika. Lakini katikati yetu kuna watu 4 ambao ninyi hamkuwa kwenye sherehe wala hamkukaribishwa, lakini mliandaa ninyi wenyewe kwa sababu mlielekezwa na wazazi wenu, wakawaambia kuleni kwa namna hii. Kwa hiyo mliandaa. Siku mlipoandaa mkala, ilikuwa ni ibada mahalo ninyi wenyewe mlifanya, mkiwa mnasema tulielekezwa na wazazi wetu, mkaandaa hiyo kitu mkala. Leo nimekuja kufanya nini kabla tujagonga keki? Kila kitaondoka, ili unapoingia kwenye ibada hii uingie kwenye agano jipya, lile agano litakalo kusukuma mbele kuyafanya mambo makubwa. Watu waliofanya wakasema mtu huyu hatainuka. Ghafla utakapoingiza kipande cha mkate kwenye tumbo lako, vitu vipya vitatokea. Wana wa Israeli waliposhushiwa mkate wanauliza swali, hiki ni kitu gani? Hiki ni kitu gani? Kitu gani hiki? Musa anawaambia ni mkate ulioshuka kutoka juu, Bwana ameuleta ili mle. Ulikuwa ni mkate wa kuwaunganisha kwenye agano jipya baada ya kutoka Misri, ili waingie kwenye agano jipya. Kama umekubali kuingia kwenye madhabahu hii ya Calvary Assemblies of God, kila agano ambalo uliagana nalo kwa namna yoyote tutaling'oa, tutaling'oa, tutaling'oa. Lakini kuna watu 8 nyinyi mlifanyia ibada kwenye makaburi. Mlitoka kama mnakwenda kusalimia ndugu, lakini kabla hamjatua mabegi yenu mlikwenda kwenye makaburi, na pale kwenye makaburi mlipiga magoti mkafanya ibada. Ilikuwa ni ibada kubwa, walichinja, na baada ya kumaliza kuchinja, kile walichokichinja zilikuwa ni nyama zilizohokwa na baadaye zikaunganishwa na damu, na ile damu mkanywa na mkala kipande cha nyama. Kwa watu 8 na waona kuna vitu vimefanyika vibaya ambavyo vimesababisha maisha ya watu kuwa machafu. Sasa hivi ndani ya dakika 5 liko vumbi litatimka mahali hapa, chochote kile ulicholishwa kwa namna yoyote kitatoka kwenye tumbo lako, kitatoka kwenye tumbo lako, kitatoka kwenye tumbo lako. Kuna watoto wa kike wawili ambao ninyi mlipokula mliingia kwenye agano, na kwa sababu hamkujua lile agano, hamjawahi kwenda kwenye lile eneo kutoa dhabihu zenu, na kwa sababu hiyo lile agano limesababisha mfike umri wa kuwa na wenzi, lakini kwa sababu ya lile agano mnapitwa kama wanaume. Baada ya kufunguliwa na ukala kipande cha mkate, sikiliza, kabla hatujamaliza mwaka huu, miezi 6 iliyobaki, kuna mtu atakuja, kuna mtu namuona anakuja, na huyo mtu atakuja atakueleza neno, na kufika mwezi wa 7 kuna kitu kitatokea, atalipa mahali kwa wazazi wako na kitu fulani kitatokea. Agano litafunguka lile ambalo lilisababisha uwe ulivyo, na kila kitu kitakuwa sawa. Kauliza swali, hiki ni nini? Akawaambia ni mkate ambao Bwana ameutoa, kuleni. Tutakula leo. Ile nguvu ya fimbo iliyokuwa ndani ya fimbo ya Musa ndiyo nguvu naitamani iwe kwenye keki. Ukisikia upako ndani ya keki, ni upako unaobadilisha. Wengine ukila kipande utasikia vitu ambavyo vilikuwa vinakusumbua tumbo na kila mara vinaondoka leo. Ni kipande kidogo tu, lakini lazima kibadilishe historia. Ametupa ufunuo kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Mtakatifu Yesu, tunaibariki keki hii ikawe ni keki itakayoleta matokeo. Baba, asante kwa ajili ya mkate ambao Bwana ulishuka kutoka juu.
Na siku mkate huu uliposhuka, Waisraeli wakauliza, hiki ni nini? Ndipo Musa ukawajibu ukasema, huu ni mkate unaoshuka kutoka juu, kuleni. Baba, nakusihi ukaubariki mkate huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ukawe ni mkate utakaobadilisha historia ya maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Neema inayopita neema zote iwe juu ya keki hii kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Wale ambao mmeandaliwa kwa ajili, siku zote nilikuwa napaka mafuta ya kawaida, lakini akanielekeza mafuta haya, akaniambia Kanyambo, yatafute, kwa sababu vitu vya kiroho unaelekezwa. Na aliponielekeza nikajiuliza nini kitatokea, nikapata kitu cha namna hii. Nilianza kutembea sawasawa na maelekezo ya Mungu, ghafla nikakutana na mafuta haya, lakini nikayakuta matunda haya sawasawa na vile ambavyo nilikuwa naona katika ulimwengu wa roho. Mungu akinionyesha matunda haya, akaniambia mikono ya watu haizai matunda, na kwa sababu hiyo hawayaoni mafanikio, wanagusa vitu lakini havileti matokeo. Kwa upako wa mafuta haya kuna kitu kitatokea kwa ajili ya maisha yako. Mikono yako itaanza kukusanya kwa kiwango ambacho hujawahi kuona. Mikono yako itaanza kukusanya hapo, usitoke blaza, kwa kiwango ambacho hujawahi kuona. Utafika mahali utafanya biashara itakuwa inaonekana kama ndogo, lakini faida yake itakuwa ni kubwa kwa sababu ya upako utakaokuwa kwenye mikono yako. Kitu kipya kitatokea. Mimi niko makini kuhakikisha nashughulika ili wewe uwe salama. Mafuta haya baada ya kukupaka, unaweza ukakosa vitu vingine ndani ya nyumba yako, lakini hakikisha yamekuwa ndani ya nyumba yako. Unatoka asubuhi kuelekea kwenye kazi yako, unapaka kwenye mikono yako, unaelekea kwenye kazi zako. Wengine unaposalimiana naye namna hii, njoo blaza unisaidie, wale makamanda wako wapi? Unasalimiana na mtu hivi, njoo. Unasalimiana naye. Kwa nini mara nyingi nikikuita huwa unatishia kuanguka? Kuna shida gani? Unajiamini brother, si ndio? Unamshika tu mtu mkono namna hii, kumbe yeye kuna vitu amenuiza kwenye mikono yake. Niliwahi kuona mtu mmoja ndoa yake inaharibika, alikuwa ni binti. Alikutana na mtu akafikiria anamsalimia, alikuwa kwenye mikakati ya kufunga ndoa yake, lakini alipomsalimia ghafla yule mhusika akawa hapatikani kwenye simu. Na mwisho wa siku akamjibu akasema, unaweza ukaendelea na mipango mingine, mimi nimegairi. Lakini ni pale ambapo mtu yule alimshika, alipomshika mkono yule dada anakumbuka, anasema nilishikwa mkono na mtu fulani, niliposhikwa nilisikia kama kuna cheche kwenye mikono yangu zinaingia, na kwa sababu hiyo mambo yangu yaliharibika, na kwa sababu hakuona mtu mwenye upako wa kumfungua, ile kitu iliharibika. Nataka niseme hivi, kwa nguvu ya